وأورد حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا هؤلاء الكلمات كما تعلم الكتابة. Alikuwa akitufundisha Mtume sallam haya maneno kama mtu anavyojifundisha kuandika. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni. Na hapo wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na tabia mbaya ya ubakhili na kadhalika tabia mbaya ya uoga. Na tabia ya ubakhili mara nyingi yaenda sambamba na tabia ya uoga. Maana mtu akiwa bakhili mara nyingi huwa ni muoga. Kwa nini? Kwa sababu ubakhili watokamana na uchochezi wa sheitani anaomchochea mtu na kumkumbusha kuwa kuna mustakbal. Je, mambo yatakuwaje huko mbele? Zuia. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Kwa shetani ndio anayewaambia wale wanaotaka kutoa kuwa utakuwa fakiri, utakuwa maskini, usitoe. Kwa yeye kwa kuogopa huo ufakiri na kuogopa huo maskini afanya nini? Azuia. Sasa ubakhili ni tabia ambayo yatembea sambamba na nini? Na uoga. Kama vile upande wa pili ukarimu watembea na ushujaa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni akram annas. Kwa nini alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote? Kwa sababu alikuwa ni shujaa kuliko watu wote. Na ndio maana yule bedui alipopewa mbuzi na Mtume sallam, wengi wanaojaza bonde baina ya majabali mawili, akawa yuwarudi kwao huku wapiga ukelele, aslimu ya qaum fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr. Muhammad watoa kutoa kwa mtu ambaye haogopi umaskini, la yakhsha al-faqr, kwa sababu mkarimu ni shujaa, haogopi. Kwa hiyo hapa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na tabia hizi mbili ambazo si tabia nzuri. A'udhu bika minal bukhli wa a'udhu bika minal jubni, uoga. Kuna baadhi ya watu ni waoga sana, ni mtu muoga kwelikweli, mpaka wakati mwingine kuna sehemu usiku hapiti, kwani naona nywele za simama akipita chini ya ule mti, yani hofu wahmi, hakuna kitu basi, si eti kweli kuna hatari pale mali, basi tu. Na visa vile vinavyoendelea mitaani pale, mtu mmoja alipatikana, wala haonekani huyo mtu mmoja, kila siku mtu mmoja alipatikana hivi na mtu mwingine akapatikana hivi. Kuna siku bwana mmoja alikuwa yuwapita akaona hivi. Visa vina misingi yote. Sasa kuna watu wengine ni jubni, uoga tu, na hii si sifa nzuri kwa Muislamu. Muislamu ni shujaa, yajua kilichompata hakikuwa chenye kumkosa na kilichomkosa hakikuwa ni chenye kumpata. Wa'udhu bika an uradda ila ardhil umr, na pia wajilinda na Allah kutokamana na kuishi umri mrefu mpaka ukarudi katika umri sasa ni ule umri wa kupiswa, ardhil umr, yani hujui kile unachoambiwa wala hujui unachokisema, umekuwa mzee mpaka umepiswa. Ndio maana kupiswa, yani akili yako yarudi kama mtoto. Hii ndio ardhul umr. Na wakati huo utakuwa ni mzigo wewe kwa watu. Sasa watu wakuona kama ni mzigo, sasa kila kitu wafanyiwa tu wewe. Sasa wajilinda na Allah usifikie umri huo mpaka ukawa ni mzigo kwa watu, ikawa watu waulizana yuenda lini umzee, enda lini? Na siku akifa hata watu hawalii, walikuwa wataka afe lini, yuenda ashakwenda, alhamdulillah.
Sasa ya nini ufikie umri kama huo? Wajilinda na Allah kutokana na hivyo. Wa'udhu bika min fitnati dunya wa adhab al-qabr. Hii ndio mahali shahid, min fitnati dunya wa adhab al-qabr. Kwa hapa kuna kujilinda na Allah kutokana na fitna ya dunia na adhab al-qabr. ومن الدعوات النافعة ما ثبت من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال، katika dua ambazo zenye manufaa ni hii dua iliyothubutu katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, sema قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه. Na hii ni sunna, مع الأسف tumeigura wengi wetu sana. Mtume sallam mara nyingi katika vikao vyake alikuwa akimaliza kuomba hii dua. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya ikhwa, wao waona kila dua ikiombwa baadaye hii bid'a. Hii thabit an nabii sallallahu alaihi wasallam. Keti na masahaba wake baada ya kikao aomba dua. Dua gani? Allahumma aqsim lana min khashyatika ma yahulu bainana wa baina ma'asik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، katika riwaya مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Na hiyo katika lafzi nyingine, lakini hii dua alikuwa Mtume sallam akiileta mara nyingi katika vikao vyake anapomaliza, na mara moja moja ni uchache ndio akiiwacha. Kwa leta hii dua. Kadhalika subhanak allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka, kafaratul majlis, pia akileta. Na hii dua alikuwa akileta mara nyingi sana baada ya kumaliza kikao aomba hii dua alayhi salatu wassalam. وأيضا من الدعوات النافعة في هذا الباب ما ثبت من دعائه صلى الله عليه وسلم: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. Ukiangalia hii dua makini utapata mwanzo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kumuomba Allah aitengeneze dini yetu, sababu ndiyo jambo muhimu zaidi kwa Muislamu. Kisha umuombe Allah akutengenezee dunia yako ambayo ndio unapoishi hapa sasa hivi. Sasa kule kukutengenezea wewe dunia yako ni kuwa usiwe utaghurika na fitna za nini, za dunia. Kisha ukamuomba pia akutengenezee akhira yako, sababu ndiyo marejeo utakayorejea. Kisha ukamuomba hapa akujalie uhai wako katika hii dunia ni kuzidisha kheri juu ya kheri, na mauti yakiwa atakufikia basi yawe ni mauti yatakayokupumzisha wewe na kila shari. Na hii ni dua adhimu aliyotufunza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam.